Los Angeles 7 Series. Kenyan side rugby Shujaa watakuwa wanaenda kule kucheza Los Angeles, ile series ambayo itakuwa inafanyika kule Los Angeles. Kwa hivyo Kenya or Shujaaz, they have what it takes kushinda all their group stages matches for them to survive, because hizi ni game za playoff. So if Kenya watakuwa or hawatakuwa wanafika nusu finali, if hawatakuwa wanafika nusu finali, it means wanaenda kukua relegated, hawatakuwa wana participate kwa Kenya Cup kwenda zile series ambazo wamekuwa wanaenda different different mwaka huu or this season. Remember, last season Kenya walikuwa relegated the other season, so last season walikuwa wanacheza kule chini, so wakacheza vizuri, wakapenya, wakarudi. Msimu huu vitu hazijaenda poa, manake wamekuwa wana struggle, wanakuja wanashinda hapa na pale, wanakuja wanapoteza. So coach Wambua ame maintain the same same squad that participated kule Singapore last month or few days ago, na pia enye iliparticipate kule Hong Kong. Ame maintain the likes of Kevin Wekesa of Kabras, ame maintain Vincent Onyala, Asati, Dennis Abukuse, Mwanji, alafu kuna Tony Omondi, Nigaila Maitsa, Patrick Odongo, Floyd Nabwire, alafu kuna Festus Shiasi na John Kubu ama unaweza muita Tavanga, yule mchezaji ambaye anachezea Kabras. So coach Wambua ame maintain the same same players wenye waliweza kufika kule Singapore. Remember walifika finali wakapoteza against, waliweza kupoteza against Fiji, na ukiangalia hawakupoteza with a very big margin. So here are the fixtures zenye Kenya Shujaaz ama Kenya Rugby Sevens they will be playing against. So their first game itakuwa tarehe 3 Mei na watakuwa wanacheza na Samoa. Alafu the second match watakuwa wanacheza na Portugal, itakuwa tarehe 4. Alafu the same same day watakuwa wanacheza na USA. So Kenya, they have to win their first match against Samoa, they have to win their first match against Portugal, they have to win their last group match against USA. So nilikuwa nimekuambia Kenya itabidi wameshinda mechi zao zote ili waweze kupata nafasi ya kuingia nusu finali for them to survive in the main cup next season. Kumbuka main cup imekuwa iliisha after Kenya kucheza na Fiji kule Singapore, na the overall winner walikuwa wana Argentina. So hizi timu ambazo zimesalia kwenye haya mashindano ni playoffs fixtures. Yule ambaye atakuwa anamaliza below top 4 atakuwa tena anaingia kule upande wa relegation. So Kenya Shujaa team chini ya mkufunzi Wambua na kikosi chake wakina John Kubu, George Aoro, wakina Asati, they have everything kushinda all their group matches against Samoa, Portugal and USA. Ndio wakifika nusu fainali watakuwa wamesekiwa kusalia ndani ya main cup msimu ujao. So macho yetu yote yatakuwa pale hivyo kuanzia tarehe 3 jinsi ambavyo nimekuambia, yale mashindano yatakapokuwa yanaendelea kule Los Angeles, na tutakuwa tunakuletea matukio yote hapa ndani ya Pulse Sports Kenya. Kama huja subscribe, subscribe, finya notification bell, wakati ambapo content zinaingia mzuri mzuri utakuwa unapata notification, utakuwa unafuatilia haya yote. Niite Ambunya Kingsley Brand. For now, bye bye.